Safari ya uinjilishaji inaendelea kutoka kanisa la Kristo Mfalme Tabata, jimbo kuu la Dar es Salaam, zilipo ofisi za Tumaini Media hadi kufika parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Viwege. Mtazamaji, usilolifahamu, parokia hii inajinasibu kwa kujitofautisha na parokia nyingine kwa kujiita parokia ya viwango, yaani hakuna michango, ni dhabihu ya shukrani ama dhabihu ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Imekuwaje? Na hii ni Ijue Parokia. Karibu sana. Kila jambo lina historia yake, kutoka kituo cha sala Kigango, parokia teule, hatimaye parokia.
Kwa majina naitwa David John Rugendo. Ni muumini wa hapa na ni mwanzilishi wa parokia hii. Parokia hii ilianza 2004 ikiwa na familia ya watu kama watano hivi,
Endelea.
ambapo wakati tunaanzisha hapa waumini wa Katoliki walikuwa hawapo, na ukizingatia jiografia hapa ilikuwa bado ni yani kama tuseme bado ni porini porini hivi. Lakini sasa kutokana na uzoefu wa huko ambako mimi nilikuwa nimetoka, manake nilikuwa na sali parokia Kurasini. Kwa hiyo nikaona kwamba hapa kuna shida ya waumini kupata huduma. Na nikiangalia umbali wa kwenda, maana hapa ilibidi toke hapa uende Pugu au uende Chanika. Lakini na jiografia nayo haikuwa nzuri kwa sababu kutokana na majani, yani ni msitu. Kwa hiyo watu walikuwa wanaogopa kwenda kusali. Kwa hiyo mimi wakati natembea tembea, bahati nzuri nikaja nikakuta familia moja hapo. Nikakuta ana misale. Kwanza nilipomuona na misale nikashtuka, kumuona mtu mwenye misale huku si kitu ambacho kwa kirahisi. Basi nikasogea pale tukasalimiana. Nikamuuliza, nikasema mimi nafurahi kwa vile nilikuwa na misale, maana sikutegemea kupata mtu kama wewe. Akaniambia kweli mimi nina Biblia yangu huwa nasali. Sasa akaniuliza, unaonaje tukianzisha jumuiya? Nikasema mimi tena hapo, yani mimi ndo nafurahi kwa sababu huduma hapa hatuna, maana sasa walokole wanatuzoazoa tu yani. Basi tangu hapo ikabidi tuanze kujikusanya na kuanza kutafuta waamini. Haikuwa kazi rahisi. Baada ya hapo, hiyo familia ambayo tulikuwa ni tuseme kama watu watano, hatukuwa na sehemu ya kuabudia. Wakati tunaanza kusali, ilibidi tutafute sehemu ambayo tunaweza tukakutana ili iwe rahisi watu kufanyaje kutopata shida. Kwa hiyo tukaenda pale ng'ambo, kukawa na mkorosho kama huu hapa. Kwa hiyo sasa ikabidi tuone kama ndio center ya kukutana pale. Kwa tukaendaenda huko, tukaendelea kutafuta waumini. Tulipofika kama 15 ikabidi sasa tusogee eneo hili hapa. Ile eneo halikuwa la kwetu. Kulikuwa na baba mmoja alikuwa ni mwanajeshi, alikuwa na kibanda chake hapo. Kwa hiyo tukamwomba kwamba tuwe tunafanyia huduma kwenye eneo lake. Basi kwa bahati nzuri akatukubalia. Basi tangu hapo tunakutana hapa, tukaanza ibada kama kawaida. Wakati huo mambo ya jumuiya ilikuwa bado, tulikuwa kama familia tu tunakusanyana kwanza tuone, maanake kuna watu wengine tulikuwa tunachukua wakati kumeni yani ambao hawana dini yoyote.
Hawajabatizwa.
Kwa hiyo tukawa tunachukua, lakini baada ya kuongezeka ikaonekana kwamba kuna haja ya kuwafundisha yani kama tunavyoamini sisi. Kwa hiyo ikabidi sasa tuanze kuchukua kutafuta rozari, chuo kidogo cha sala na mwongozo wa jumuiya ndogo ndogo. Kwa kweli mwitikio ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo tukaendaenda ilipofika 2005, kwa sababu tulikuwa tunajiendesha wenyewe, hatukuwa na kiongozi yeyote. Kwa hiyo ikabidi sasa twende Pugu kule kwa Father Amadori. Kaambia baba, sisi tumeanzisha jumuiya huko, lakini Hatuna miongozo ile ya kuwaelekeza watu, kuwafundisha. Akatuuliza mko wangapi, tukampa idadi ya waumini ambao tulikuwa nao. Akatuuliza sasa huduma mnapataje? Tukamwambia kuna katekista ambaye yeye anatuhudumia pale. Akatuuliza amebatizwa? Kaambia huyo ni muumini kabisa, kuna mwongozo wa Biblia ipo, kila kitu kipo. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kutafuta wale watu wa kusaidiana nao. Basi akasema haina shida. Kwa hiyo akatuuliza mnatakaje? Tukamwambia tunataka ututambue. Usije ukasikia kuna kanisa la Kikatoliki limeanzishwa huko wewe bila kuwa na taarifa. Na akasema kweli ningesikia hivyo mimi ningewafutilia mbali. Kwanza siwajui. Huko porini mnaanzisha kanisa huko porini huko, nani atakuja? Basi akatutia moyo, akatupa kibali. Akauliza namna kufika huko, tukamwambia kufika unaweza ukafika. Kwa hiyo akaja akakagua eneo hili hapa, akaliona. Akaona mbona nyumba yenyewe mbovu hii. Akamwambia baba ni makuti, sasa tutafanya mwanzo mgumu. Kusema kweli kijumba kilikuwa ni kibovu, mvua ikinyesha cha matope kinabomoka, hata saa nyingine tulikuwa huku mvua ikinyesha basi mchwa ukisha kula poromoka hivi.
Cha udongo.
Basi tukaona yote heri. Kwa sababu anasema palipo wawili na Mwenyezi Mungu upo, akasema Mungu ndiye anayejua kusudio letu. Kwa kweli tukaendelea hivyo, tukapata mwitikio mkubwa. Kwa kweli tulichukua muda kidogo mpaka kuja kuwa parokia teule. Tulichukua muda kidogo takriban miaka kama 10 na kitu hivi.
Okay.
Basi nadhani kama mwaka mmoja na kidogo tu ndo tukawa parokia teule. Mimi jambo ambalo sitakaa nilisahau katika maisha yangu ni kwa namna jinsi kanisa hili limekuwa na waumini kiasi kwamba hata ndani hawatoshi. Kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi hawakutegemea, maana walikuwa wanasema hao wameanzisha kanisa, waumini wenyewe hawapo, wanawapata wapi?
Okay.
Watakuwa wanasali wenyewe. Lakini sisi hayo maneno hatukuvunjika, hayakutuvunja moyo. Kwa hiyo tukaendelea, tukaendelea. Bahati nzuri na waumini wengine wakafunga ndoa, nafikiri mpaka 2006 tushafungisha ndoa kama 4 hapa.
Okay.
Kanisa hili la makuti. Lakini sasa kwa bahati mbaya au nzuri, paroko wa Pugu mimi akanitoa kwenda kuhudumia Pugu kwa ajili ya utume wa kwaya.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikaenda kuimba tangu 2006. Ina maana shughuli za hapa zilikuwa zikifanyika, naenda kule narudi, naenda narudi.
Kwa hiyo kwa sasa umerudi nyumbani.
Kule nimerudi nyumbani kwa sababu kule nilivyoenda 2006 hiyo nilipewa majukumu ya parokia ya Pugu. Kwanza najua kuna vijana wengi walikuwa hawaelewi nafasi zao kwenye utume. Kwa hiyo maana mimi nilivyoenda kule tulianza zile hija za vijana zile. Shiriki kuma nani labda kwenye mkesha St. Joseph kule, tuenda Boko sana, fanya ziara nyingi sana kwenye vyama vya kitume.
Okay.
Na kwa sababu mimi ilikuwa ni kwa kweli nilikuwa ni chachu, na Father Amador akawa anasema jamani vijana msiwe kama yeye, kuna neno alikuwa analitumia, msiwe kama kuku. Mkae kwenye shina, msikae kwenye tawi. Basi tukaendelea hivyo. Yaani tangu 2006 nilikuwa niko Pugu. Na 2018, 19 ndo askofu akatangaza kwamba kuanzia mwaka huo Pugu imilikiwe na wa Benediktini.
Okay.
Sasa kipindi hicho mimi bado nipo kule, na kwa paroko kutoka kule Sumbawanga kule kanikuta pale, akaniambia sasa wewe inabidi usaidie na watu hapa kuhusu usalama wa eneo husika, yani kwa Pugu kule. Maana nako kulikuwa hali si nzuri kiusalama, kulikuwa kumelegea legea hivi. Kwa hiyo nikakaa yule baba, yani tusema kama ameniajiri kama mlinzi.
Okay.
Kwa hiyo ilipofika 2019 wakati harakati za kuendeleza huku kunaendelea, huku nako ikaonekana swala la usalama limekuwa tete.
Dogo.
Kwa sasa ikabidi aliyekuwa hapa wakati ule Ikabidi atoke hapa, maana kuna watu waliingia huko ndani wakavunja vikombe vya hostia zile, visadaka, mapambo yalikuwa na ile picha msalaba ule wakachukua wakavunja wakafunika hivi. Kwa hiyo ikabidi sasa paroko aniambia, sasa wewe kwa sasa kuanzia 2020 itabidi uende kusaidia kituo cha Viwege kwa ajili ya ulinzi.
Okay.
Na asante.
Hongera sana. Kutoka kuwa kituo cha sala, Kigango mpaka sasa parokia, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao walioanzisha hii parokia.
Naam, naam. Haswa kabisa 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 kabisa.
Ni wewe kabisa, David Lugendo.
Ndio, ndio.
Unajisikiaje leo Viwege imekuwa parokia?
Mimi nasikia furaha. Nasikia furaha mno kwa sababu hata siku ilipotangazwa kuwa parokia nilienda nikajifungia ndani kwa sababu nilikuwa nafuatia kwenye redio. Kwa sababu wenzangu walisema twende tukasikilizie leo tunapata parokia.
Tukashangilie.
Lakini nikasema nikienda kule na majukumu hapa ya usalama nitachelewa kurudi. Kwa hiyo mimi nishinda ndani pale nyumbani kwangu sio mbali pale. Kaika nikawa nasikiliza kwenye redio. Yaani niliposikia imetangazwa parokia kamili, ilibidi nizime redio nikaenda kulala kwanza, nikafumba macho hivi.
Wow.
Yaani ni kitu ambacho katika maisha sikutegemea.
Umekuwa chanzo chema.
Lakini kitu cha kwanza kabisa askofu kuja hapa, Askofu Msomba ndio mtu wa kwanza kuja hapa. Kwa kweli naona kama nikasema milango imeanza kufunguka.
Amina.
Lakini baada hapo akaja bwana mkubwa mwenyewe. Nakumbuka siku anakuja hapa hakukuwa na mtu yoyote. Tulikuwa wawili tu, mimi na katekista mmoja.
Alifanya surprise.
Yaani saa 12 yani ameshafika hapa.
Du.
Naona gari ile pale. Watu yule katekista anasema kwani huyo ni nani? Sasa mimi nikamwambia kwani hao hujui? Sisi wenzao tushawazoea, Pugu anakuja kimya kimya tunawaona. Kwa hiyo wale shangae bwana mkubwa anakuja, anashuka pale watu hawaamini. Sasa ndo safari ya parokia ndo kama imeanzia hapo mpaka sasa tumekuwa parokia kamili. Yaani katika historia ambayo sitaisahau kwa mtu kama mimi. Kuna watu wanaandaa vitu kama hivyo lakini wanaishia njiani. Lakini nashukuru hapa nilipo, hata kama nikifa sasa hivi najua nimeacha parokia kamili Viwege na tuna paroko, na mpaka hapa tulipo tunategemea kupata paroko msaidizi na wasaidizi wake wawili mafrateli.
Parokia ya Mtakatifu Terezia wa Mtoto Yesu Viwege. Paroko wake ni Padre Vitalis Kasembo.
Yes, mtazamaji wa Ijue Parokia, nipo Viwege. Kama ndio kwanza unaungana nasi, ni moja kati ya parokia mpya ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Lakini mambo yetu ni kwa ushahidi, au sio? Mara hii tunakwenda ama tunafika nyumbani kwa mwanandoa wa kwanza wakati Viwege ikiwa Kigango mwaka 2005. Huyu ni Bibi Lea James ambaye alifunga ndoa na Michael Hill wakati kukiwa na kanisa dogo la tope, na hiyo ilikuwa tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2005. Hebu twende tukazungumze naye. Mama,
Karibu, karibu mamangu.
asante. Tumsifu Yesu Kristo. Mama mzima, nimefurahi kukutana na wewe.
Milele amina. Wao, afya kabisa. Yaani nashukuru Mungu. Karibu ndani.
Bi Lea James, bila shaka.
Mimi karibu sana, karibu sana, karibu ndani.
Asante sana. Asante. Asante sana. Za hapa mama.
Ya, nzuri mamangu.
Viwege wanasemaje?
Viwege wazima kabisa.
Mnatunyima nini huku?
Yaani tunamshukuru Mungu.
Ehe.
Maisha ni kama unavyoona.
Maisha mazuri kama ninavyoona.
Tunamshukuru Mungu, tumekuwa parokia, tumetoka mbali mpaka hatimaye Mungu anatulinda kabisa kabisa.
Wow. Mungu ni mwema. Kutoka kwenye kanisa la tope mpaka sasa hivi mna kanisa kubwa.
Yaani tumeanzia kwenye kanisa, kwenye mti, kwenye mkorosho ndio tulikoanzia tukiwa kama watu watano, tunatembea kwenye majumba kutafuta waumini.
Kwenye mti. We.
Hatimaye Mungu si athumani.
Mungu si hathumani wanasema.
Mawingu yalivyoanza sasa, tukajiuliza wana Viwege watano tunafanyaje mvua zikianza?
Mkiwa watano tu.
Tuko watano. Tukasema tutafute mahali tuweze kupata eneo la kujenga
Kanisa.
Sasa eneo hili tulilonalo mimi nilikuwa nikilima.
Oh.
Mwenyewe alivyokuja tukamuomba, tukamwambia tunaomba basi hapa kwenye kajumba haka tuwe tunafanyaje?
Tunafanya ibada.
Tunafanya ibada. Mungu katujalia, akatuambia wote ni wamoja, hata mimi ni Mkatoliki.
We.
Mnasali tu hapa.
Safi.
Basi tukashukuru Mungu ndani ya wiki kama 3 hivi. Akaja akatuambia kaka yangu anauza eneo.
Hiyo ilikuwa mwaka gani unakumbuka?
2005.
2005 hiyo.
2005. Yaani tukamshukuru Mungu, tukaongea, tuambia be, tukaongea na baba paroko.
Ambaye wakati huo alikuwa Father Madoli.
Alikuwa Lenado wa Madoli.
wa Pugu. Okay.
Ndio alikuwa paroko wetu. Kwa kweli tukamshukuru Mungu, tukawa tumenunua eneo hili la kanisa ndani ya watu wa 5. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana.
Haya mama, njoo basi hapa tupige stori walau tupate upepo wa Viwege. Maana sisi tunatoka kwenye joto huko hatari.
Viwege kuna nuru.
Viwege kuna nuru eh.
Ngoja nibebe viti mama.
Wakati huo mlikuwa mnalima nini hasa?
Tunalima mahindi.
Mahindi.
Viazi, Yani kwa wingi kabisa.
We.
Yani kwa kweli tunamshukuru Mungu hata hapa tulipofikia. Mungu anatulinda.
Amina.
Mpaka tuko hai mpaka hivi.
Njoo tukae pale kwenye upepo mzuri mzuri hapa. Hongereni sana. Hatimaye mmekuwa parokia sasa. Hapa ni Viwege kwa kweli.
Kanisa.
Unakumbuka nini tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2005?
Nakumbuka ndio ilikuwa shamla shamla ya harusi yangu.
We, katika kanisa la Makuti.
La Makuti.
Hebu tuelezee hiyo siku ilikuwaje kwako?
Yaani kwa kweli kwangu ilikuwa ni neema kubwa. Nilifurahi sana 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 na waumini wenzangu na kuona nimerudi katika mwanzilishi wa kanisa, nimerudi kwenye maisha mapya, ndoa ya kiroho. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana, nilifurahi.
Ni wachache sana ambao wanaweza kufunga ndoa kwenye kanisa la Makuti au la Tope. Ili kuchukua muda gani kuamua sasa mimi acha nifunge ndoa kwenye kanisa la Tope?
Yaani kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa sababu hata tunapoanzisha kanisa tulianzisha kwa nia moja. Kwa hiyo sikuona ugumu hata wakati wa kubariki ndoa. Sikuona ugumu kusema niko kwenye mazingira gani. Kwa hiyo nilikubaliana na mazingira kwa sababu ni sisi wenyewe ndio tuliamua kutengeneza nyumba ya kuabudia. Kwa kweli nilijisikia raha sana, nilifarijika sana.
Kikubwa ni sakramenti wanasema.
Yaani wewe acha tu. Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Unakumbuka nini mwaka 2005 wakati ndio mnaanza anza hapo?
Wakati tunaanza anza hapo, kwa kweli katika kuanza kwetu kabisa rasmi tulianzia kwenye mti.
Kwenye mti.
Kwenye mti mkorosho mmoja chini kule ukienda kwa kaka yangu. Kwa tukisali chini ya mti. Na wifi yangu ambaye ni mke wa kaka yangu ndiye alikuwa makamu mwenyekiti, mwanzilishi.
We, na ulikuwa nani vile?
Alikuwa anaitwa Anna Kaseka.
Anna Kaseka. Na wewe ulikuwa na cheo gani wakati huo ndo mnaanza?
Mimi nilikuwa mwazini wa kwanza katika kigango chetu hiki.
Mwanzilishi Unajisikiaje sasa Viwege imekuwa parokia?
Yaani mimi namshukuru Mungu sasa hivi ni mamia ya watu. Kwa kweli nazidi kufarijika, faraja fulani. Yaani kwa kweli namshukuru Mungu sana. Tumetoka mbali sana. Tumeanza watu wangapi? Tunaenda tunapanda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, na tulikuwa na ushirikiano sana. Sana kama mchwa. Wababa watashika kwenda kukata miti porini, wamama.
Kumbe mchwa ana ushirikiano eh?
Yeah, mchwa unaona wakianza kazi mchwa wakubali eti. Kwa hiyo hata sisi waumini tulikuwa na ushirikiano. Wababa wakisema kwenda kukata miti huko, wanaenda, wamama tunachota maji, tunaleta udongo, wanakandika kanisa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu mpaka tulipofika hapa, kwa sababu Pugu ilikuwa ni mbali. Mimi nilikuwa siwezi kwa kweli kutembea kwenda Pugu, miguu ilikuwa ikiniuma. Baba sasa anaenda na watoto. Na ndio iliyopelekea labda Mungu akapenda tuwe na nini na eneo. Sasa mimi siendi, yeye anaenda. Siku moja Mwanangu akataka kusombwa na maji wakitoka kanisani. Unaona? Hivyo kuja kuniambia, nikamwambia sasa hii ni hali gani? Ikabidi sasa amuombe Baba Madoli kwamba tuwe tunaabudu huku. Akasema kama mnaweza mnapatikana wengi anzeni. Ndio tulipoanza kuanzisha jumuiya sasa.
Okay.
Ndani ya watu watano. Lakini ilipofika mahali sasa mwezi wa 12 ule tukasema mawingu haya tutazalije kwenye mti, tutanyeshewa mvua, tutafuteni.
Mtapigwa radi.
Tukasema tutafuteni sehemu sasa. Tukaanza kweli kuangaza, lakini hili eneo lilipo kanisa hapo mimi nilikuwa nikilimalima mwenyewe namfahamu, anakuja anaangalia, wanaweka vijumba kama vya kuangalia maeneo yani hapo. Basi siku na siku dada wa huyo mwenye eneo kaja. Alivyokuja katika kuongea, nikamwambia dada, tunaomba hapo tuwe tunasalia kabla hatujapata eneo, wakati ni mvua sasa hizi dalili. Akasema wote ni wamoja, pia mimi ni Mkatoliki. Nikasema wow. Mungu kapendeza hivyo. Basi tukaanza kwa tunaabudia pale, lakini hazikupita hata siku ngapi, kama wiki ya pili ya tatu, akaja yule dada anasema kaka kaamua kuuza eneo. Nikasema Mungu huyu Mungu yani Mungu anaweza kila kitu. Unaona, basi kabidi tuzungumze na baba hapo. Alipotuambia bei, tukamfikishia ujumbe baba paroko Amadoli. Ni kweli tukawa tumenunua eneo ndani ya watu watano.
Wow.
Ndani ya watu watano. Kuna wengine walikuwa wakija kuta wanasali kwenye mti, wanakataa kusali. Wanaenda buyuni, kama mfano wako ulioutoa kwamba mtu mwingine kukaa kwenye mazingira yasiyokuwa.
Anakuambia nitasali vipi hapa?
Ehe.
Vyama vya kitume navyo vipo vikiendelea kufanya uinjilishaji kupitia shughuli zao mbalimbali ndani ya vyama hivyo.
Kwa majina naitwa Michael Edmund Nolelo, ni mwenyekiti wa parokia hii mpya ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Viwege. Asante sana. Hii parokia yetu pamoja na kuwa ni parokia mpya, lakini pia tuna kigango kimoja kinaitwa kigango cha Mtakatifu Rita wa Kashia Kinyamwezi. Na kigango hichi kwa historia fupi kilianza kama kituo cha sala, na historia yake ni kwamba inabebwa na wale wakazi wa kutoka kiwanja cha ndege cha airport. Wakati wanatanua kile kiwanja cha ndege cha airport, walikuwa kuna wakazi walikuwa wanaishi maeneo yale. Kwa hiyo wale wakazi walihamishwa wakahamishiwa huku Kinyamwezi, tuseme ni Kipawa mpya. Hapa ukitoka Kinyamwezi eneo linalofuatia pale unasema ni Kipawa mpya. Kwa lile eneo ndio walipewa sasa wakazi wale ambao walikuwa wanatoka kule Kipawa ambako ni airport kule. Na walipokuja huku sasa wakaomba wapate eneo, kwa sababu pia kule walikuwa na kigango. Kwa walipokuja huku wakapewa eneo, na lile eneo mwanzoni kabisa walipewa block N lilikuwa kule maeneo ya Kimani. Na baadaye ikaonekana kwamba lile eneo kule lilikuwa lina makaburi. Kwa hiyo wakaenda tena kuomba tena mamlaka ya viwanja vya ndege, wakapewa tena eneo lingine ambao sasa ndio lile block B ambao sasa ndio liko pale Kinyamwezi. Kwa lile eneo walipewa, hawakununua, walipewa, lakini ni wakazi waliokuwa wanaishi airport. Baada ya kuhamishiwa huku ndio wakapewa pale eneo. Kwa hiyo lina hati na kila kitu. Na hilo eneo walipewa kuanzia mwaka 2009, lakini mpaka 2010, 2012 tukawa sasa pale tunasali kama kanda. Kuna jumuiya kule zilikuwa mbili kipindi hicho, kwa sababu kipindi wakati huku Viwege ni kigango kilikuwa kina jumla ya jumuiya 13. Jumuiya mbili zilikuwa zinatokea kule upande wa Kinyamwezi ambako ilikuwa ni Mtakatifu Stefano na Mtakatifu Yuda Tadei. Kwa hiyo hiyo ni 2012, kwa hiyo jumuiya zile mbili za kule zikawa zimeunda kama kanda, kwa hiyo wakawa tunasali kama kanda kama kanda, lakini tukaenda mpaka 2021 sasa tukapewa ardhi ya kule tukawa ni kituo cha sala. Mwaka 2021 ikawa ni kituo cha sala. Wakati huo bado huku Viwege ni kigango kinaendelea. Kwa hiyo na tulivyotoka kituo cha sala basi Mwaka juzi hapa mwaka 2020 mwaka jana 2024 ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 7 wakapewa sasa ardhi kabisa, wakawa sasa ni kigango. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumzia kwamba tuna parokia mpya, lakini pia tuna kigango ambacho kinakaa mwaka mmoja hivi na kitu, toka mwaka jana mwezi wa 7 mpaka leo ni kama mwaka mmoja. Lakini tuna kigango cha Mtakatifu Rita wa Kashia Kinyamwezi.
Hongereni sana. Mmezaa mapema sana. Haya, kutoka waamini watano tangu alipoanza kama kituo cha sala mpaka wakaja kawa kigango, parokia teule na hatimaye parokia, mpaka sasa mna idadi gani ya waamini wa Viwege?
Tuna waumini jumla 2500, lakini ukichanganya na wote mpaka kule kigango cha Kinyamwezi kama parokia tunazungumzia waumini yapatao kama 3000. Kwa kweli miaka 5 ijayo naiona parokia ya Viwege naweza nikasema ni kama Vatican ndogo. Kwa sababu Baba Kasembo amekuja na mikakati mizuri, na hasa hii ya kuanza, anaanza kutembelea nyumba kwa nyumba. Ametuambia kama tendaji anatembelea nyumba kwa nyumba kwenda kubariki altare za nyumbani. Sasa hii naona kwamba itakwenda kuamsha watu kiimani sana, sababu yeye amesema kwamba akifika akikuta kwamba kama nyumba haina Biblia au haina msalaba, haina vile vijisakramenti, misale, haina nani rozari, basi au mshumaa, yeye anakuja vyote vya anakukabidhi pale hivi na kwa altare anabariki pale pale, na vitu vyao unakuwa unalipa kidogo kidogo. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kweli miaka 5 inayokuja naamini tutakuwa na parokia kubwa sana afu yenye watu ambao wana imani thabiti, kwa sababu watakuwa wameshapikwa vizuri kwa huu utaratibu ambao Baba Kasembo anakwenda nao wa kubariki altare za nyumbani. Lakini pia na mikakati ambayo tunayo ya kutanua maeneo yetu, tunakwenda kununua maeneo mbalimbali. Kuna mengine ambayo tumesha mwezi wa 8 tunakwenda kununua, kuna eneo liko upande huku wa kushoto kwangu, hiyo na nyie lipo kwenye mikakati tunakwenda kulinunua, lakini pia upande hapa nyumba paroko kuna maeneo hapa yako mawili na yenyewe pia tuko kwenye mbio kwenda kuyachukua. Kwa hiyo naamini kwamba katika miaka 5 inayokuja tutakuwa na parokia kubwa sana ambayo itakayokuwa na ndani yake itakuwa na miradi mbalimbali, sababu tutakuwa tuna eneo ambayo itakayokuwa kubwa. Kwa hiyo tuna mikakati ya kuweka miradi mbalimbali ambayo naamini kwamba miaka 5 inayokuja hapa patakuwa ni Vatican ndogo. Ni kweli kabisa mikakati ambayo tunayo inawahusisha waumini moja kwa moja. Kwa mfano, kama tunakwenda kujenga ukumbi ambao utakuwa kuwa unakuwa ni kwa ajili ya sherehe mbalimbali, mikutano mbalimbali ya kijimbo, ya kidekania, lakini pia hata waumini wanaofunga ndoa watakuwa wanatumia ukumbi wa parokia kwa gharama ambayo naweza kusema itakuwa ni ndogo, kwa sababu ni wenzetu ambao ni wanaparokia wenzetu. Lakini pia tulikuwa na mikakati pia mingine ya kujenga shule ya chekechea ambapo mwisho wa siku bado ni wanaviwege wote kwa ujumla wake, wale ambao ni Wakatoliki lakini pia sio Katoliki, wengi watakuja kunufaika pale moja kwa moja. Kwa hiyo ni kwa kiasi fulani miradi inalenga moja kwa moja sisi waumini kwa ujumla wake. Asante.
Neno moja kwa waamini wa Viwege.
Kwa kweli mimi ninawaalika waumini wenzangu wa parokia yetu hii mpya kabisa, nawaalika kwamba tufike kwa wingi Jumapili tunasali, lakini pia tujitahidi pia katika kuhakikisha kwamba tunaijenga parokia yetu mpya basi iweze kuwa parokia ya mfano. Lakini pia napozungumzia parokia maana nazungumzia pia pamoja na upande wa Kinyamwezi ambao ni kigango chetu. Basi waumini wote kwa ujumla wa Kinyamwezi pamoja na huku, niwaombe tu kwamba tuendelee kuijenga parokia yetu ili basi iweze kuwa parokia ya mfano.
WAWATA wa Viwege tunatambulisha kwa sababu sisi ndo tumekuwa wapya. Tuna utofauti kidogo kutoka na WAWATA wa parokia zingine, kwa sababu WAWATA wa parokia nyingine ilikuwa ni parokia kongwe au wa muda mrefu, lakini sisi ndo wapya, lakini bado tuko vizuri tu, tunajitambua na tunafanya majukumu yetu kama parokia hata kabla hatujatangazwa kuwa parokia mpya.
Okay. Tuyafahamu sasa hayo majukumu yenu ambayo mnayafanya parokia.
Majukumu yetu tunayafanya mengi tu, tunashirikishana, tunalea kanisa, tunajitahidi kwenye michango mbalimbali mpaka tumefikia hapa kuitwa parokia.
Okay. Mnawasaidia vipi vijana sasa? Maana sasa kuko na changamoto ya maadili katika jamii yetu kama wazazi.
Vijana tunashirikiana nao Tunawalea kwa kiasi kikubwa, tunawawekea semina mbalimbali. Kama hivi leo wako kwenye semina hapo kanisani. Pia tuna WAWATA chipukizi ambao pia tunawaweka kwa kuwaandaa kwa ajili ya WAWATA wajao.
Okay. Waswahili wanasema mwanamke kujishughulisha. Je, WAWATA wa Viwege pamoja na upya wenu, mna mradi wowote ambao unawasaidia kutimiza malengo yenu?
Mradi ambao tumeanza nao, tuna mradi wa majoho na pia tunajiandaa kwa ajili ya kufungua duka la WAWATA.
Duka la WAWATA. Lini tutarajie sasa tukija Viwege tunakutana na duka la WAWATA? Na litakuwa linafanya biashara gani yani?
Yaani muda si mrefu mtarajie mkirudi tena mnaweza mkalikuta. Biashara tutakazofanya ni nyingi tu. Tutauza vinywaji, visakramenti, vitenge, nguo mbalimbali za kanisa. Mwitikio ni mkubwa mkubwa sana. Mwitikio tukiwaita mama sasa hivi wanakuja kwa wingi, tofauti na mwanzo kabla hatujatangazwa kuwa parokia walikuwa hawafiki, wala walikuwa hawaelewi kwanza WAWATA ni nini. Walikuwa wanajua WAWATA ni viongozi, lakini sasa hivi wanaelewa WAWATA au ni kitenge.
Au ni kitenge?
Ukishika kitenge kama hivi wewe ndo WAWATA, ila yeye ambaye hana kitenge Yesu WAWATA.
Okay. Unawaambia nini wanawake wa Viwege?
Mimi nawaambia kwamba sasa kazi imeanza, kwamba tujitambue kwamba sisi ni WAWATA, sisi ndio tunaolea kanisa, tunamtegemeza baba, tunategemeza vijana wa hapa. Yaani kwa ujumla kwamba WAWATA ni bomba linalomwagilia maji kanisa, na kanisa hili lazima limwagiliwe ili listawi.
Kwa jina naitwa Sofia Ngombale. Yes, ni katibu wa WAWATA hapa Parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Viwege. Asante. Yes, mpango upo kwa jinsi ambavyo tumekaa na tukupanga, kwa sababu tulikuwa bado wachanga parokia teule. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua kwamba tuanzishe vikoba kama vya wanawake wa Katoliki hapa Viwege kwa kushirikiana na baba paroko yetu, kwa sababu tulikaa naye. Pia Mungu akitujalia zaidi tunaweza kuanzisha SACCOS. Yes, ya wanawake ya WAWATA. Kikoba chetu hichi ambacho tuna mpango wa kukianzisha sio kama vikoba ambavyo vingine, yani tufanye kikoba ambacho kama cha kukomoana, tunafanya kama kusaidiana. Riba zetu zitakuwa rafiki kwa kila mama ambaye, kwa kila mama na jinsi alivyo. Yes, kuna mama wengine watasema labda hali yao ya chini, lakini wote tutakuwepo nao. Naamini hakuna atakayeshindwa. Wanawake wa Viwege kama wapo ambao wamekimbia, ila siamini kama wapo, kwa sababu asilimia kubwa ya mama tunajuana hapa. Si unajua parokia yetu bado. Yes, tunajuana, ila kama kuna watu wana mpango wa kwenda huko, tunawashauri waje hapa. Tumepata paroko mzuri, semina zipo. Naamini kama maombi wanayotaka watayapata hapa. Yes, Yesu tunaye hapa hapa tayari.
Amina. Tena Yesu wa Ekaristi Takatifu.
Yesu Ekaristi Takatifu, na tunaabudu Ekaristi kila Alhamisi.
Nafasi ya UWAKA parokiani Viwege, kwanza baba yoyote ni nguzo na hekalu la Bwana, kwa sababu hiyo tumeipa nafasi kubwa kama walinzi wa kanisa, kama Mtakatifu Yosefu alivyo. Kwa hiyo nafasi tulionayo katika parokia ni kuhakikisha majukumu yote ya kiparokia yanakuwa chini ya mwanaume Mkatoliki na kulinda vyema imani ya kanisa kama alivyo Mtakatifu Yosefu. Jukumu letu tunatimiza kwa sababu tulianza ngazi ya kigango, tukaja ngazi ya parokia teule na sasa ni parokia kamili. Tumefanya wanaume kutambua na kujitambua ndani ya parokia yetu. Mwenendo wa UWAKA katika parokia yetu ni mzuri kwa sababu tulianza tukiwa kigango, tukawahamasisha wanaume wa Katoliki kuvaa sare za wanaume wa Katoliki, Wakapata kujitambua, wakafurahia utume wao na wakafurahi kweli. Mara ya kwanza kwenda Visiga tukiwa kama baba wakadei yetu tulienda tukaenjoy, tukapata na afya ya akili kule.
Wakadei.
Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mazuri sana ndani ya parokia yetu na walifurahia, na baadaye tena tukaendelea na tukaenda tena mara pili na tatu.
We.
Kwa hiyo kwa kweli, kusema kweli, wanaume wa Katoliki ndani ya parokia yetu wako vizuri na wanafurahia huu utume wa wanaume Mkatoliki. Hii ilikuwa ni kigango chini ya parokia Mtakatifu Francisco Asizi Pugu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mwanaume Mkatoliki wa Viwege alipanda gari hapa parokiani mpaka Visiga.
Kutoka Viwege mpaka Visiga kule.
Ilikuwa ni furaha kubwa, na mimi nikiwa kama mwenyekiti kijana mdogo nilifurahi na tulienjoy kwa kweli. Nilikuwa na furaha ambayo haina kifani.
Jambo gani unalikumbuka?
Jambo nalikumbuka ni kwamba tulikutana na kitu ambacho sijawahi kukiona katika maisha yangu, kwa mfano kama waini na kitimoto. Yalikuwa ni mambo mazuri ambayo wanaume wengi walifurahia, maanake ndio inafanya wababa wengi tunapata, inaitwa ni afya ya akili, tunatengeneza mfumo mzuri.
Mzee wa vyombo.
Sisi tunatengeneza afya ya akili.
Viwege hii.
Sisi wanaume wengi tunapata shida. Kwa hiyo sehemu ya kumwagilia moyo kama ile, unaenda kukutana na watu mbalimbali, parokia mbalimbali, imagine unakutana mawazo, namna mbalimbali ya kutegemeza wanaume wetu, namna mbalimbali ya kutegemeza wanaume ndani ya parokia, jumuiya na kanda na viunga vyake vyote ambavyo vinaashiria wote tunaenda sehemu moja kwa furaha na amani.
Okay. Nabadilishana mawazo.
Kumfanya mbaba apende majukumu yake katika kanisa. Sababu wababa wengi unaona jumuiya anasema mimi nawahi kazini, lakini ile wakadei ya jimbo imeleta wanaume kuwa pamoja, imeleta wanaume kujitambua, imeleta wanaume kupata afya ya akili, kupata semina, kujitambua kwamba mimi kwamba nina sehemu yangu ya kwenda kufarijika ninapokuwa na mambo fulani fulani.
Okay. Viwege ni tofauti kidogo. Nimezoea nikikutana na mwenyekiti wa UWAKA unakuta baba fulani hivi. Inawezekana ukawa ni baba fulani lakini hujafikia kwenye ile age yao. Unawezaje kuwaongoza kina baba wengine katika UWAKA?
Kusema kweli tunatumia katiba ya walei ndiyo inayotusababisha tunaweza kuwatengeneza wababa katika mfumo huo. Kwa hiyo sisi Wakatoliki wote ni watii na wanyenyekevu. Kwa hiyo tunapopata ile walei tunaenda kuheshimiana. Kwa maana yake sasa nashukuru Mungu, hata siku ya kwanza kuchaguliwa kama kiongozi niliwaza, je, naweza kuongoza kigango kwa mara ya kwanza? Kigango nilikuwa naona ni dude likubwa. Lakini Mwenyezi Mungu nikaona roho ya Mungu inanituma, nenda kawafanya baba wao hivyo. Kwa kweli tulipata nguvu kubwa na sapoti kubwa kutoka kwa baba, na pia nikawa na katibu wangu Jembe, tukapambana, tunaona UWAKA inasonga mbele, tunashirikiana kama tendaji na pia hierarkia, manake baba paroko, paroko msaidizi na makatekista tupo nao vizuri na wanatupenda kwa sababu tunaenda kufanya ni majukumu ya kanisa na katika malengo yaliyopo kwenye katiba ya walei na kanuni za UWAKA ambazo zote ndizo zinatuongoza katika mfumo huo.
Mimi naitwa Revocatus Biro, ni makamu mwenyekiti parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Viwege, ambayo ni parokia mpya. Tumepata bahati ya kuwa parokia kamili tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025 katika sherehe za upadirisho zilizofanyika pale Msimbazi Center.
Ulijisikiaje ile siku mara pa mnatangazwa sasa Viwege sasa ni parokia?
Kiukweli, kulingana na historia iliyokuwa Viwege, japo na mimi nimekuja Viwege baadaye, lakini kwa historia iliyokuwepo na kizingatia kwamba katika uongozi wetu sisi ndo tumepambana mpaka kuwa parokia. Hasa ninaposema hiki kipindi cha miaka 3 ambacho kimeisha Julai hii, yani ilikuwa ni faraja moja kubwa sana. Walau na mimi ninajua kwamba kuna deni ambalo kama kuna deni nilikuwa nalo kwa Mwenyezi Mungu, basi nitakuwa nimelilipa kwa namna moja ama nyingine.
Umelilipa.
Nimetimiza wajibu ambao naambiwa nendeni mkainjilishe ulimwenguni kote. Kwa hiyo injili ifike kwa mahali popote na kwa watu wote na kwa hali yoyote.
Na injili ifike mahali popote na kwa hali yoyote. Jambo gani sasa linatofautisha waumini wa parokia ya Viwege na waumini wa parokia nyingine?
Kikubwa ambacho naweza nikasema ni utayari wa watu wa Viwege. Utayari kwa maana ya kwamba tumekuwa Viwege tuna, kama tulivyosema, historia umeisikia mwenyewe.
Yes.
Historia inavyoanza ni watu wamekuwa wakijitoa mwanzo mwisho. Kama umeona kigango kimeanza, yani ilianza kigango na jumuiya watu watano, ikaja kigango na watu 12 sijui 13.
Na watu watano.
Baada hapo tumekwenda mpaka kufika parokia. Mimi wakati nahamia Viwege ndo wakati wanapiga floor kanisa. Wakati wanapiga floor kanisa kwa kuna kampeni inaitwa Ondoa Vumbi. Kwa hiyo tumefika, ukifika naambia ondoa vumbi, mifuko ya simenti. Nakumbuka na mimi ndo kipindi nimeingia nilichangia mifuko ya simenti kwenye kuondoa vumbi, ikapigwa floor. Lakini tumekwenda mwisho wa siku tukaja na, tulipochaguliwa kuwa viongozi sisi tukaja na strategy ya kupata kujenga nyumba ya paroko. Lakini zilikuja quotation nyingi sana. Tujenge nyumba aina hii, tujenge hii, tujenge hii. Lakini mwisho wa siku tukaja na maamuzi kwamba tunahitaji nyumba moja ambayo itakuwa ni nyumba ya mfano kwa parokia za tuseme za ukanda huu wote.
Jirani za ukanda za dekania hii ya kumi.
Kwa sababu tukiangalia kiukweli, yeah, nyumba yetu tulijenga. Basi ule utayari wa waumini wa Viwege kwamba tunataka tufanye kitu cha mfano, tunataka tuwe parokia ya mfano, ndo ulio naweza nikasema na utofautisha na parokia nyingine.
Neno moja kwa waamini wa Viwege.
Neno moja ni kwamba tuzidi kushikamana. Ule mshikamano tulionao na tuliokuwa nao toka zamani na tulioukuta toka walioanzisha mpaka leo, tuendelee kushikamana. Ninaamini baada ya miaka mitatu minne mpaka mitano, siku tukikualika, na labda niseme neno moja tu kwamba baada ya miaka 5 tutakuja kusimika rasmi kanisa, kutabaruku kanisa letu. Kwa hiyo tutakuwa tayari, ule utayari ambao uko kwa wanaviwege tuendelee kuwa nao, mshirikiano tuliokuwa nao tuwe nao, mshikamano uwepo. Tunachoenda kukifanya hapa, ikiwezekana tumhamishe Baba Askofu Mkuu aje kuwa anaishi Viwege.
We, Vatican ndogo Viwege.
Maana tuliambiwa kwamba tulivyotangazwa tukapewa mkurugenzi, tukaambiwa tumesepa na kijiji, kwa hiyo tunataka tusepe sasa na taifa.
Hongereni sana. Mimi niwatakie kila la heri.
Asante sana. Amina.
Nikukumbushe kuwa vijana ni sehemu ya utume kwenye kanisa, lakini pia hata taifa, kwa maana linawategemea vijana kwenye shughuli mbalimbali. Vijana wa Viwege hawako nyuma. Nikukumbushe kuwa vijana ni sehemu ya utume kwenye kanisa, lakini pia hata taifa, kwa maana linawategemea vijana kwenye shughuli mbalimbali. Vijana wa Viwege hawako nyuma.
Jukumu kubwa kama vijana, la kwanza kabisa ambalo kama vijana wa Katoliki ambao tupo ni wafanyakazi, ni kukuza imani na maadili ya Kikristo katika kanisa. Hilo la kwanza. Kama unafahamu vijana wengi ambao tupo tunakuja kanisani ili tuweze imani zetu kukua zaidi, tuweze kumfahamu Kristo aliyetoa msalabani na kuyafahamu yale yote ambayo yametupasa kuwa nayo kama vijana. La pili ni ushiriki kamilifu katika huduma za kanisa. Kuna huduma nyingi ambazo zinatokea kanisani. Kama unafahamu vijana ni nguzo katika kanisa, japo wanasema UWAKA ndio nguzo imara hekalu la Bwana. Lakini unafahamu vijana, kama hamna vijana sehemu hiyo kidogo kuna vitu vinatetereka. Kwa hiyo sisi kama vijana kubwa zaidi ni hilo katika jamii, katika kanisa kukuza yale ambayo yanatakiwa kuwepo. La tatu ni maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kanisani tuna fursa nyingi. Tuna fursa nyingi sana. Japo vijana wengi sisi sasa hivi ambao tumeingia tunazifahamu.
Asante. Kwa kweli VIWAWA kuna mafanikio mengi, ukiweka mbali changamoto, lakini mafanikio ni mengi kuliko changamoto. Kwanza kabisa kuna mafanikio ya kiroho. Vijana tunakuwa sana kiroho katika chama hiki cha VIWAWA, kwa sababu sisi kama vijana tunapata misa nyingi, tunapata semina nyingi, kama mnavyoona pale kuna semina inaendelea ambayo inatusaidia vijana kukua kiroho. Lakini pia mafanikio ya kiuchumi. Ukiwa kama KIWAWA, kanisa linakuona, kanisa lina opportunity nyingi, lina watu wengi, watu wana maofisi, wana makampuni, wanatafuta watu wa kuwaweka. Lakini hata hapa kanisani ujenzi unaendelea, lazima watawachukua vijana wa hapa hapa ambao watasaidia kwenye kazi ile na kusaidia vijana kukua kiuchumi. Lakini pia kijamii, katika chama hiki cha VIWAWA kama hivyo tunagusa jamii pia, kama vile katika hizi huduma za kutembelea yatima, kutembelea hospitali, kuona wagonjwa, tunagusa jamii kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tukifika pale tunajitambulisha kama VIWAWA, tumekuja kuona wagonjwa, kwa ile inasaidia kugusa jamii katika nyanja hiyo. Lakini pia kifikra, sisi kama VIWAWA tunapata semina nyingi, tunapata mafundisho mengi ya ujasiriamali, Kama hapa kuna mafundisho ya ujasiriamali pia yanaendelea. Hiyo anasaidia vijana kukua kifikra, kujua nini wafanye, kwa sababu kuna kijana yupo nyumbani haelewi afanye nini, hana mtaji, hana nini, lakini kumbe kupitia VIWAWA, kupitia semina mbalimbali zinazowasaidia vijana kukua kiuchumi, zinamfanya ajue aanzie wapi. Kuna msemo unasema anzia ulipo. Unakuta kijana hana mtaji, lakini kumbe ana nguvu ya kulima, ya kufanya nini. Akieleweshwa anaweza akakua kifikra, akatoka kwenye ile fikra mgando. Hizo ndo faida tulizonazo.
Vijana wakiwa pamoja muda mrefu, wakiwa peke yao, yanafanyika mengi. Of course kila kijana anakuja na tabia zake kwenye hiyo joint, lakini ni swala tu la kiakili na kifikra. Dada alisema before, tukiwa katika semina au mafunzo mbalimbali, tunafunzwa hata namna ya kuenenda kijamii, kiroho na kiimani. Hivyo wazazi kuwa wanakosa hiyo, lakini tunapambana sana kurudisha hiyo imani kwao, na ndio maana tunajikita sana kuishi Kikatoliki, yani kuwa mfano, kuwa kioo. Hiyo swala lipo na tulisha kupitia changamoto, tuliendaga beach hiyo, tukala buji, watu waka picture, watu wakapiga mapicha. Katika namna moja au nyingine wazazi wakaona ile. Ndio maana siku tunasema, unajua ukiwa kijana kuna baadhi ya, yani kuna kiimani na kiroho, lakini kuna swala entertainment, hiyo pia ipo kiburudani. Tunasema siku hizi ya kule yabaki yasije karibu image yetu. Hivyo basi tunaomba sana wazazi,
Kwani kuna ambayo mnayafanya ya kuharibu image?
no, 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 no. Hatufanyi kwa namna negative, ila sometimes kuna ile shangwe linazidi, na ukishakuwa hii ni yani ni kidini, kuna watu wa nje wanakuwa na mtazamo tofauti. Hiyo ndio inatufanya tuende wrong kidogo, lakini hatuko na nia mbaya. Nia yetu ni thabiti, lakini watu wa nje wanachukulia kama tunapotosha.
Ngoja.
Ndugu mtangazaji.
Na mtazamaji wa Ijue Parokia, mara hii nimepata wasaa mzuri sasa wa kuzungumza na paroko mpya wa parokia mpya kabisa ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Viwege, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na huyo si mwingine ni baba mkurugenzi wa Utume wa Walei, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya makazi mapya?
Nzuri kabisa, tunamshukuru Mungu. Ndiyo, ndiyo.
Kuna tofauti gani kati ya hapa na kule ulipotoka Mburahati?
Hapa kwa kweli, ndiyo, ndiyo, hali ya hewa nzuri na huku watu sio wengi sana. Ndiyo, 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 ndiyo.
Oho. Kwa hiyo Mburahati watu ni wengi zaidi.
Watu ni wengi kwa kweli wamebanana.
Ehe.
Ehe, huko hawajabanana na hali ya hewa kwa kweli ni nzuri kama mnavyoiona pia.
Huku.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna vyama vingapi vya kitume na upi uhai wake hapa?
Kwanza tuna vyama vikubwa vinne vya kitume. Tukianza na WAWATA, UWAKA, vijana, wazee na wastaafu. Hiyo tunasema vikubwa na wapo wa kutosha tu na wako active kabisa. Halafu tuna Utoto Mtakatifu ambao tunasema ni chama cha kipapa, lakini wapo wa kutosha. Halafu tuna vyama vingine ambavyo tunaita kwaya. Kwaya ipo active. Wanamoyo Mtakatifu wa Yesu tunao, lakini sio wengi sana. Halafu wana Rozari Hai wapo, lakini sio wengi sana. Ehe. Kwa hiyo tungeweza kusema ni hivyo, vingine bado vinaendelea kujiunda kwa sababu siku si nyingi walikuwa wanaitika Pugu. Kwa sasa kwa kuwa tumefika, basi kwa msaada wa Mungu, basi nafikiri hata vingine vitaamka tu vizuri tu pia.
Okay.
Ndio.
Na unawafikiaje sasa waamini wa Viwege pindi wanapohitaji mahitaji ya kiroho?
Kwa kweli nimepanga ratiba ya kuwafikia. Ratiba ya kuwafikia ninafanya Jumatatu nikiwa hapa parokiani, wanakuja ofisini. Lakini pia kwa wale ambao pengine wana shida binafsi ninaweza kwenda nikawaona. Kwa sababu ndio tumeanza mazingira pia.
Okay.
Ratiba yangu ya Jumanne ni ratiba ya jimboni ofisini kwetu idara ya walei. Ratiba ya Jumatano ni off day. Alhamisi nazungukia wagonjwa wote. Wagonjwa wote ambao tuna kigango cha Kinyamwezi. Naanzia kule alafu baadaye nakuja huku.
Kwa hiyo siku ya Alhamisi ni siku ya kuzungukia wagonjwa tu. Baada ya misa asubuhi nazungukia wagonjwa, tukimaliza basi mchana tuna saa 11 tunaabudu, tukimaliza kuabudu misa. Kwa hiyo walau ndio namna tunavyokuwa tunafanya.
Okay.
Na wakati mwingine siku ya Dominika, kwa wale ambao wana pengine changamoto za ndoa, basi ama wanakuja ama mimi nakwenda kuwaona kwa muda huu ambao tangu nimefika pia.
Okay. Ni parokia mpya kabisa lakini yenye kigango.
Ndio.
Unaonaje maendeleo ya kigango?
Parokia mpya kwa kweli maendeleo ya Kigango yako moto. Yako moto, kwa maneno mengine tungesema kama ardhi imeiva. Yani wako moto na wako kasi, ningeweza kusema. Kwa hiyo tunachelea tu kusema kwamba ingeweza kusema namna nyingine pia. Maana yake hata ungeweza kusema ingetamka tu hivyo, yani ingawaje sasa kwa sababu sio kwa mamlaka.
Ingetamkwa hivyo.
Hatuna mamlaka, lakini kwa kweli wako moto.
Amina.
Wako moto. Na hapo Kigangoni nyumba ya padri tayari wanajenga.
We.
Wameshapiga leta, wanasubiri kupaua kwa kweli.
Ase. Kwa hiyo ni kigango lakini wanajenga nyumba ya padri.
Nyumba ya padri unaona,
Ah, wanataka kuvuka ile hatua ya parokia teule Kila la heri.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu, na mazingira kwa kweli yanaruhusu.
Yanaruhusu.
Kwa sababu waumini wapo wa kutosha na wanajiweza. Na wanajiweza kwa kweli.
Na hii inawezekana baba, kwa yule ambaye hafahamu kwamba mnaweza kuwa kigango mkavushwa kuwa parokia.
Ndio. Kabisa kabisa. Na hiyo kama nakumbuka Baba Askofu, kuna kigango kimoja likipandisha juu kwa juu. Kwa kigango basi kaenda ngazi ya parokia, inawezekana pia.
Kinatakiwa kuwa na sifa zipi sasa?
Kwanza waumini wawepo wa kutosha. Waumini wawepo wa kutosha. Kwa kweli makuzi ya jumuiya yako imara. Tangu nimefika hapa, kwa kweli jumuiya ziko imara. Na ziko imara kwa sababu moja pengine kubwa. Hapa sisi tuna mpango ambao inawezekana parokia zingine zinazo, lakini hauko kabambe kama wetu. Unaita mpango wa dhabihu njema.
Dhabihu njema.
Dhabihu njema. Maana yake si hatuna mchango wowote kwenye jumuiya. Hakuna mchango wowote.
Okay.
Ndio uone tofauti kati ya viwege. Hiyo ni viwege viwango.
We. Nimeipenda hiyo viwege viwango.
Viwege viwango. Si hapo ni viwango vya juu. Kama unavyoona jengo la padri sijui nini na roho na michango. Kwa hiyo sisi hatuna mchango wowote kwenye jumuiya.
Kwa nini?
Tumeamua kutoa michango kwa sababu imeonekana baadhi ya sehemu kwamba baadhi ya watu wanashindwa kuja kujumuiya kwa sababu kuna michango mingi.
Ya michango. Okay.
Kwa hiyo wanaogopa kwenda jumuiya. Kwa hiyo sisi kwenye jumuiya hamna mchango, mnaenda mnasali, mnaondoka. Tunachosisitiza tu ni dhabihu njema. Dhabihu njema hiyo tunakupa sisi fomu, basi fomu hiyo utaizungusha, tarehe tutakao kupangia basi natuletea mchango wetu. Na unakuja mchango mnono tunaita.
Okay.
Mnono.
Ah.
Mnono.
Ndama aliyenuna.
Maana ni tofauti kama ukimwambia mtu kwamba hebu naomba mchango juu ya WAWATA sijui UWAKA, anakupa kwanza 10,000 yenyewe unaona kama nyingi pia.
Yeah.
Lakini hapa mtu anakuletea mpaka milioni. Mtu mwana ukimwona wa kawaida kabisa, mdada wa kawaida, mkaka wa kawaida, milioni.
Okay.
Kwa sababu amepata muda wa kuchangisha vizuri na hiyo imembariki pia.
Aha. Na huo ni mpango endelevu, sio wa muda.
Ni mpango endelevu kwa kweli. Sio wa muda, ni mpango endelevu. Hata tunavyoona gorofa hili, jengo hili ni dhabihu njema.
Kwa kweli
Kwa hiyo sisi hatuna deni popote.
linaonekana.
Hatuna deni popote kwa msaada wa Mungu. Na watu kwa kweli unaona wanavutika kabisa kwamba jumuiya anakwenda kusali tu. Labda awe mvivu tu kivyake.
Okay.
Lakini kama shida ya kusema kwamba michango imekuwa mingi, sisi tumefuta michango yote.
Okay.
Michango yote. Kwa sisi ni dhabihu njema.
Mmefuta michango yote. Ukisema michango yote baba unamaanisha nini?
Kwa mfano michango ya WAWATA, UWAKA, VIWAWA, sijui michango ya nini, michango ya kusafiri sijui, tunasafiri sijui tunaenda Visiga, mchango sisi hatuna hiyo.
Mnatoa tu hela kwani?
Tunatoa tu huko kwa sababu ipo.
We, tutahamia Viwege.
Kwa hiyo sisi WAWATA wakisema wanaenda Visiga, icha sita tunalipa.
Wow. Na ile michango yao labda kuitegemeza seminari.
Sijui hiyo hakuna hiyo, sisi tunawatolea huko tunawapa.
Aisee, kweli ni Viwege.
Na hiyo ndio maana inawapa nguvu kwamba kama tunatolea huko kumbe tutoe huku ya kutosha.
Yes.
Kwa hiyo sisi tumefanya balancing tu Badala ya wao kutoa huko wajichangishe wenyewe, sisi wanaleta huku kwenye common pool, afu ndio tunawapa.
Hakuna kisingizio kabisa.
Hakuna kisingizio.
Kwa hiyo hiyo fomu ambayo mnampatia muumini mmoja mmoja, si ndio?
Ehe.
Anaileta kwa muda gani?
Sasa kwa sababu kila mtu ni kwa mwaka mzima kwa hiyo tutakupangia tu ni lini uje utoe dhabihu njema.
Kwa mwaka mzima. Okay. Na kuna kiasi maalum ambacho kimepangwa kwa ajili ya kurejesha fomu ama ni vile Mungu anakubariki?
Kwa kweli hapana, ni kile Mungu ambacho amekubariki pia.
Okay.
Ehe, kile Mungu lakini kwa uzoefu mchache ambao nimekuwa nao, watu wanaleta hela nzuri. Yani hela ina mashiko. Sio hela ndogo.
Oh.
Sio mtu anakuja kuleta sijui 10,000, elfu hamna.
Usifanye wengine wakahamia huku baba Viwege.
Kwa hiyo ni falsafa tu ambayo tumewajengea watu kichwani, hakuna michango kule.
Oho. Wow. Safi.
Ila sadaka ipo kanisani kama kawaida, alafu na zaka ipo kama kawaida, hivyo ambavyo havina shida.
Na zaka ipo. Yes.
Lakini michango sijui ya vitu gani, sijui gani. Kwa mfano mchango wa ujenzi, hamna mchango wa ujenzi.
Acha masiala baba.
Hamna mchango wa ujenzi. Ni hiyo dhabihu njema tu, shughuli imeisha.
We.
Maana unakuta pale kigango nani kwenye jumuiya, mchango wa ujenzi kila mtu atoe sijui shilingi ngapi, kila jumuiya kutoa sijui laki mbili, hamna hiyo sisi.
Hongereni sana. Okay.
Mnaenda mnasali, mnaondoka.
Okay.
Naona ndio.
Haya, hayo ni maendeleo makubwa sana.
Ndio, tunamshukuru Mungu.
Hongereni sana wana Viwege.
Ndio, tunamshukuru Mungu.
Mmekuja kwa moto. Huu moto utazima au utaendelea kubaki hapo hapo?
Kwa kweli ni huu utaendelea kwa msaada wa Mungu, na sisi tutausimamia kwa nguvu zote.
Amina. Amina.
Tunamwomba Mungu Roho Mtakatifu atuongoze, na sisi tumeshikamana. Tunaambia kamati tendaji, kwa mfano jumuiya siku ya Jumamosi, viongozi wetu wanazunguka huko kuendelea kuelimisha watu dhabihu njema.
Okay.
Ehe, waweze kushikilia vizuri na mambo yaweze kwenda tu vizuri pia.
Kwa kifupi, hakuna michango, ni dhabihu njema.
Ni dhabihu njema. Hiyo inaitwa kwa Kiingereza talk of the town.
Asante.
Ndio habari ya mjini hiyo.
We. Frank amekuelewa sana. Haya, tuzifahamu changamoto basi. Penye mafanikio changamoto hazikosekani baba.
Ndio. Changamoto ninayoiona kwa muda huu ambao nimekaa, baadhi ya watu hawana uelewa sahihi au elimu sahihi juu ya mambo ya imani. Na ukumbuke tu kwamba hapa walikuwa wanaitika Pugu. Kwa hiyo hata uonekano wa padri haukuwa mwingi sana. Anakuja tu Dominika, anaadhimisha misa, basi anarudi. Kwa hiyo watu walikuwa wanakaa hivyo, yani walikuwa na kaubaridi fulani. Wako active kwenye kusali, lakini padri akiondoka basi wanakaa hivyo kwa mazingira yao pia hivyo.
Na wameondoka.
Kwa hiyo wakati mwingine mtu anakaa tu hajabariki ndoa, hana haraka sana. Kwa hiyo huo uelewa wa namna ya kupokea masakramenti, kushughulika na mambo ya kimungu, naona sio sana, lakini mambo mengine wako active. Kwa hiyo kazi tulionao sasa hivi ni kutoa elimu.
Okay.
Kama umeona siku ya leo pia mtaalamu kule anaendelea kuwapiga dozi kidogo vijana, mambo ya imani, mambo ya utoaji, mambo ya kujitambua.
Maalim.
Mwalimu Mushi. Mwalimu ni jina la tunasema ni mwalimu.
Mwalimu.
Tunaita mwalimu.
Okay. Haya, una neno gani la kuambia waamini wa Viwege?
Ndio. Eleze kile ambacho Baba Askofu daima anatuambia kuwa na umiliki wa pamoja katika maendeleo ya jimbo letu. Umiliki wa pamoja kama ni michango ya kwenda jimboni, ushiriki vyama vya kitume, basi tuweze kushirikiana kwa pamoja na tuweze kujenga parokia yetu pia.
Okay.
Sasa nataka parokia iwe kwa msaada wa Mungu iwe ya mfano, watu waje waige hapa pia.
Amina sana.
Wataelewa kwamba Viwege iko wapi, Viwege ya viwango.
Viwege ya viwango ni dhabihu njema.
Kabisa kabisa.
Waswahili wanasema maisha ni safari na safari ni safari, haikosi nyingi hatari. Na paroko wa parokia hii Padri Vitalis Kasembo anatushirikisha safari yake ya utume.
Ya, mimi ni Padre Vitalis James Kasembo, ni mzaliwa wa Tabora, nilizaliwa tarehe 1 mwezi wa 11, tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 1978. Ndio, huko Tabora, wilaya ya Urambo.
Okay.
Ndio. Wazazi wangu wakiwa wanafanya kazi huko.
Wakiwa Tabora au wakiwa Dau?
Ndio. Wakiwa huko, maana walikuwa walimu kule.
Okay.
Ndio.
Ehe, haya twende.
Ndio.
Father ndo amezaliwa sasa hapo, akaenda shule.
Basi nisoma shule ya msingi, lakini basi baadaye tulikuja huku Nikajiunga na shule ya Tabata, nikaendelea nayo.
Ah, umesoma Tabata?
Ndio, Tabata shule ya msingi.
Acha masiara.
Kabisa, ndio shule yangu hiyo.
Utakuwa umesoma na Aneti Nyoni au? Aneti naye amesoma Tabata, si ndio? Ehe.
Ya, mimi nimemaliza mwaka 94.
Tabata shule ya msingi.
Ehe, shule ya msingi.
Mhm.
Ndio, kutoka hapo basi nikajiunga na seminari ya Visiga. Baadaye tumemaliza seminari ya Visiga, basi nikaenda A level seminari ya Kipalapala.
Mm. Mm. Tabora huko.
No, sio Kipalapala.
Kipalapala?
No, nani? Itaga seminari.
Itaga. Itaga ndo wapi baba?
Maana Itaga nimeenda kwa theology. Itaga iko Tabora na seminari ni ya jimbo la Tabora.
Aha.
Form 1 mpaka form 6 ile mimi nienda kwa A level.
Mm. Baada ya hapo?
Ndio. Baada ya hapo basi kuingia malezi Formation House, jimbo kuu la Dar es Salaam. Baada ya malezi mwaka mzima basi nikaenda philosophy Kibosho miaka 3.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye kutoka Kibosho miaka 4 Kipalapala seminari tena, maana nikarudi tena Tabora.
Mm. Du. Mm.
Basi baada ya hapo 2009 basi nikarudi kwa uchungaji mkubwa. Naona basi nikafanya uchungaji kuanzia mwezi wa 7 mpaka tarehe 6 ya mwezi wa kwanza 2010 ndio nikapata ushemasi.
Mm. Okay.
Na baada ya hapo basi ushemasi nao nimekaa nao miezi 6.
Mm.
Tarehe 7 mwezi wa 7 2010 basi tukapata upadrisho parokia Tabata hiyo hiyo.
Wapi ulipatia? Ah. Kwa hiyo ni mtoto wa Tabata kabisa kabisa.
Na kabisa tulikuwa watatu.
Eh.
Ndio.
Wenzako ni kina nani?
Padri Dennis Ngumba ambaye ni mwaparokia yangu wa Tabata.
Ah, okay, Ngumba, yeah. Yeah.
Maana tunatoka Tabata.
Ehe.
Halafu mwingine ni Padri Deogratias Chare.
Mhm. Ni ndoto yako kuwa padri?
Kwa kweli kwa ndoto yangu tangu mwanzo na nilikuwa natamani kabisa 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 kuwa padri pia.
Mm. Ilichukua muda gani kufanya maamuzi sasa? Sawa, ndio ni ndoto, lakini ilikuchukua muda gani kufanya maamuzi sasa, acha niende nikamtumikie Mungu?
Kwa kweli mimi niseme tu ni kwa kuwa unajua Mungu anapokuita yani hakuna kujiuliza.
Mm. Mm.
Nakumbuka kuna mtu mmoja aliniuliza, yani mkaka unaenda kuwa padri?
Mm.
Sijui aliwaza nini, lakini mimi wazo sijui la kwenda sehemu nyingine, wala sikuhangaika hata na choice.
Eh.
Yani mimi nilikwenda tu moja kwa moja, nimeenda kama leli, nimekwenda tu.
Mm.
Eti kuwaza sijui niende sehemu nyingine. Amna, unajua kuna mwingine anakaa anajiuliza hivi niende huku niende huku.
Mm.
Hapana, mimi moja kwa moja nimeenda tu.
Nini kilikuvutia zaidi kwenye maisha ya upadri?
Kwa kweli kwenye maisha ya upadri nilivutiwa, tungeweza kusema kama vitu viwili.
Eh.
Nimeona mapadri wakihudumu, hiyo ikanivutia sana.
Okay.
Lakini pia ile huduma namna inavyotolewa na watu wanafurahi kwamba nimehudumiwa na padri, basi hiyo imenivutia zaidi pia.
Mm.
Kwa hiyo ni hitaji langu la ndani kuhudumia watu wa Mungu.
Mhm.
Na mimi kwa kweli ninapohudumia watu wa Mungu najisikia furaha.
Ah. Okay. Watu wako watatu wa nguvu katika safari yako ya utume ni kina nani?
Ndio. Mimi niseme watu wangu watatu ambao najaribu kuwaona, naona ni wakubwa wangu wa kazi.
Yes.
Kwanza namwangalia Kardinali Pengo, kwa namna ambavyo ni shujaa wa uinjilishaji.
Mhm. Mm.
Lakini pia mwingine namuona Baba Ruwa'ichi, yani nikiwapima ni watu wa kazi.
Mm.
Ni watu wa kazi. Mwingine ambaye najaribu kumwangalia mtu wa nguvu, sasa ni hiyo ngazi ya juu kabisa. Sio kwamba wengine wafanye kama Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Nao ilikuwa ni jembe kweli kweli. Sasa hata wengine nao wamefanya kazi, lakini nakumbuka ile kwa kweli ni jembe la kazi.
Mm.
Kwa hiyo ningeweza kusema namna hiyo pia.
Mhm. Okay. Wakati unaamua sasa kuelekea kwenye maisha ya upadri,
Ndio.
wazazi walisemaje?
Kwa kweli wazazi wangu walifurahia. Mimi niseme tu historia tu ni kwamba yani baba yangu na mama yangu walikuwa, mimi ninachoamua ndo nani.
Okay.
Yani sio kwamba eti naenda usiendi.
Wanakupenda sana inaonekana.
Yani hiyo, yani sisi tunakuombea tu. Na mimi sikuwa na kona kona, yani mimi nimenyoka tu moja kwa moja naenda upadre.
Mm. We.
Kwa hiyo walifurahi na wanaendelea kuniombea na mpaka sasa hivi wanaendelea kuniombea.
Mm. Kuna kijana ana ndoto ya kuwa padri, unamshauri nini?
Kwa kweli kama Mungu amekuita, itika.
Mm.
Kama Mungu amekuita itika, kwa sababu ukiitika sehemu nyingine changamoto ipo pia.
Mm.
Kwa hiyo mimi nasema kama kijana anataka kuwa padre, aitike na afanye kazi ya Mungu. Na utaona kadri unapofanya kazi ya Mungu unajisikia furaha.
Maana najiangaa hata mimi. Yaani mimi nikiwahudumia watu jioni nikilala najisikia raha mstarehe.
Kichwa chepesi.
Yaani chepesi najisikia raha. Na hata wakati mwingine najikuta kama yani sijisikii vizuri, yani kama sijahudumia watu.
Okay.
Yani nimeshinda tu ovyo ovyo tu nazula zula tu ovyo ovyo. Sijisikii vizuri. Lakini nikishahudumia watu, jioni najisikia hata unakula chakula safi kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio furaha yangu.
Yes, mtazamaji wa Ijue Parokia, ndivyo inavyofika tamati katika mjengo huu wa kisasa ambao inasemekana ama kwa mujibu wa paroko Padre Vitalis Kasembo anasema ni dhabihu za shukrani zimesababisha mjengo huu. Asante kwa kuichagua Ijue Parokia, na hii ndio parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Viwege, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Naondoka na moja tu, parokia ya Viwango, hakuna michango, ni dhabihu ya shukrani. Mary binti ya Yuda, shukrani sana kwa wenzangu wote waliosababisha matangazo haya kukufikia. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata. Tumsifu Yesu Kristo.